Msanii mwigizaji, lakini ni katibu wa Binti Filamu Foundation. Pamoja na mimi niko na mwenyekiti wa Binti Filamu pamoja na mjumbe. Kikubwa ambacho tumewaita leo kuongelea ni kutoa taarifa au tathmini ya tamasha la Kataa Mihadarati ambalo tumelifanya Mburahati Barafu tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2018. Tulifanya tamasha la Kataa Mihadarati tukiwa na lengo kubwa la kuelimisha jamii au kutoa mwanga kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Maandalizi ya tamasha letu tuliyafanya kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na Bodi ya Filamu. Lakini pia tuliweza kushirikisha wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na swala hili la mambo ya dawa za kulevya, ambapo ni asasi kama hizi Sober House. Tulikuwa na Sober House ya Life and Hope ya pale Kigamboni, lakini tulikuwa na watu wanaitwa Mefada ambao ni waathirika wa dawa za kulevya walioamua kujiorganize pamoja na kujaribu kuendelea kusisitiza kuhusu wale watu walioathirika kwenda kupata tiba. Tulikuwa na asasi nyingi nyingi kama 10 ambapo walikuwa na vibanda pale na kuweza kutoa elimu. Lakini tumejaribu kuangalia kwamba baada ya kufanya tamasha ni kitu gani ambacho sisi tunaona tumekipata. Tunaamini kabisa kwamba tamasha hili limekuwa la mafanikio makubwa, kwa sababu lengo la tamasha lilikuwa ni kufikia watu zaidi ya 500 na tulipata mwitikio mkubwa sana kwa wakazi wa pale Mburahati. Lakini pia tunashukuru vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari kwa namna ya kipekee waliweza kushirikiana na sisi tangu mwanzo wa maandalizi mpaka siku ya tamasha, ambapo waliweza kuwafikia watu wengi Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ujumbe wetu umefika sehemu kubwa. Na kitu kingine ambacho tumeona kama ni mafanikio ni kwamba tumeweza kwa kutumia jukwaa la Kataa Mihadarati kuambia watu ambao wameathirika au familia ambazo zina watoto walioathirika sehemu gani ambapo wanaweza kwenda kupata tiba. Kuna vituo vya serikali kama Mwananyamala, Muhimbili, Temeke ambao wanatoa hizi dawa za methadone. Watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini zile huduma zinatolewa bure kabisa. Lakini kuna hizi sober houses ambazo pia zinakuwa na gharama, ambapo pia watu wanaweza kujua kulingana na mtu anapo wanaweza kupeleka watoto wao au familia zao kule. Lakini kitu kingine kwa kutumia mamlaka na wadau mbalimbali ambao waliweza kusimama kwenye jukwaa letu pamoja na mgeni wetu rasmi ambaye nilikuwa ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayehusika na masuala ya walemavu Stella Ikupa, tumeweza kutoa elimu ambayo ya kutosha kwa watu ambao bado hawajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwamba wasiweze kuingia huko na kujua kwamba unapoingia madhara yake ni nini. Changamoto kubwa ambayo tumeipata ni kwamba ili janga ni janga ambalo halina wenyewe, kwamba ili janga ni kubwa. Tunataka Watanzania waweze kuona kwamba ili janga ni kubwa. Kwa hiyo Binti Filamu kama Binti Filamu peke yetu hatuwezi kuweza kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo tunaomba serikali, mashirika na taasisi nyingine, hata watu binafsi kwa pamoja kuweza kushirikiana kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Kikubwa tunalenga zaidi wale watu ambao wameathirika, kwa sababu mamlaka inafanya kazi kubwa kwamba tayari swala la kuingia madawa sijui nini na vitu kama hivyo vinapungua kwa kiwango kubwa, lakini waathirika wapo kwenye jamii na wengi kama hivyo tunavyosema hawajui sehemu za kwenda. Kwa hiyo pamoja na hayo, tuna mikakati ya kuendelea kufanya hili tamasha kwa mwaka huu 2019 kwa ukubwa zaidi na kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari kutusupport kwa ajili ya kuendelea kutoa taarifa na ili watu waweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kama Binti Filamu tunategemea kuandaa tamasha jingine la kwa ajili ya kuelimisha, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kufanya utafiti na kuangalia sehemu gani ambayo imeathirika sana katika Tanzania ili tuweze kuwafikia walengwa. Hatuendi tu kuangalia kwamba tunataka kufanya sehemu fulani, hapana. Tunataka kwenda kuangalia sehemu ambayo kuna waathirika wengi ili elimu iweze kuwafikia kiurahisi zaidi.
Leo tumekutana hapa katika ofisi ya Bodi ya Filamu kwa ajili ya kufanya tathmini ya tamasha lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika viwanja vya Mburahati Barafu. Tamasha ambalo liliendeshwa na wenzetu wa Binti Filamu ambao ni wadau wakubwa wa sekta ya filamu na wadau wakubwa wa Bodi ya Filamu.
Bodi ya Filamu ni mshirika katika uendeshaji wa tamasha hilo, na tulidhani ni vizuri kujitizama kwa lile ambalo tumeshatekeleza, kwa maana ya kujitathmini, kuangalia kipi tumefanikiwa, kipi changamoto gani tumekutana nayo, lakini tunatakiwa kutoka hapa kwenda wapi, kwa maana ya maandalizi ya tamasha la 2019. Tumefanya kazi hiyo na tumejitathmini, na furahi kuambia kwamba tumejiridhisha pasipo shaka kwamba tumefanikiwa, kwa sababu lengo tulilojiwekea lilikuwa ni kufikia takriban watu 500, lakini ukiacha zaidi ya 500 waliokuja uwanjani kwa kupitia kwa waandishi wa habari ambao kwa kweli mmetuunga mkono sana. Nilifanya lile jambo kama la kwenu. Kwa kweli, kwa niseme ukweli, I was so impressed jinsi ambavyo mlichangamkia na kuhakikisha taarifa zinafika. Kwa hiyo watu wengi zaidi wamefikiwa. Katika tathmini pia tumejiridhisha kwamba kupitia ile elimu tumeendelea kupata simu, tumeendelea kupata message kutoka kwenye makundi mbalimbali, na zaidi watu sasa wana ule ufahamu wa kwamba baada ya kupata madhara kumbe unatakiwa kufanya nini urudi katika hali yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile tamasha sasa linaokoa kundi la watu ambao walikuwa hawajui wapi wakapate tiba, wapi wakajiunge ili waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini kwa sisi katika sekta ya ubunifu, sekta ya filamu, michezo ya kuigiza na muziki, imekuwa ni nafasi ya kujitathmini katika kazi tunazozifanya, ni kwa jinsi gani tumetumia zile kazi kusaidia vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kama tunavyofahamu, kundi kubwa lililoathirika ni kundi la vijana, vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, vijana ambao wanapaswa kuchangia katika uchumi wa taifa, vijana ambao wanapaswa kuwa na familia ambazo ni familia safi. Lakini vijana hao baadhi yao ndio wamejiingiza katika makundi haya ya dawa za kulevya. Na pia tumetumia nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuipa hadhi ya kuwa mamlaka ile iliyokuwa tume ya dawa za kulevya, na leo tulikuwa nao katika kikao. Lakini tume ile imewezesha sasa dawa kutoweka mtaani. Dawa zinapotoweka mtaani, maana yake sasa wale waathirika wanapata shida zaidi, na ndiyo maana unaona sasa kampeni nyingi zinahitajika zaidi ili wale walioathirika waweze kupata mahali pa kwenda kupata usaidizi wa tiba. Tunafurahi kwamba kuna wanaojitokeza kwa hiari yao, lakini pia ni wajibu wetu kama familia, wananchi, pia kuwasukuma waende kutafuta tiba wale ambao bado hawajaona ni vizuri kwenda katika vituo hivyo. Tamasha tunaliona limefanikiwa pia kwa sababu wahusika wenyewe tuliwaona na tulijisikia vibaya jinsi ambavyo binti mrembo, kijana mtanashati, unamwona jinsi alivyoathirika, lakini unamwona jinsi ambavyo anayumba. Lakini tumeona wale ambao pia wanashuhudia kwamba waliacha shule, wengine level ya chuo kikuu kwa sababu ya dawa za kulevya, lakini wamejitambua, wamejitathmini, wamekwenda kupata tiba, sasa wana familia zao. Kwa hiyo zimetufanya kuwa Tomaso na zikatusaidia, yani tumekuwa Tomaso kwa kugusa. Kwa hiyo zimetusaidia sasa kuona kwamba kumbe usikate tamaa ukiwa umeathirika, nenda katafute tiba, lakini kikubwa zaidi usithubutu kugusa. Na sisi kama wazazi tupate nafasi ya kuongea na vijana wetu na tuhakikishe kwamba tunawaeleza madhara ya kujiingiza katika haya makundi ili tuwe na taarifa huru, taifa huru lisilo na waathirika wa dawa za kulevya. Asante sana.